Ni wadudu ambao tayari wana athari kubwa kwenye alizeti, na ili uweze kumpatia huyu inabidi uanze kupiga dawa mapema sana, na hasa usiku ndo wanatokea.
Naomba maiki haraka haraka. Ndio.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwenye maeneo ya alizeti. Kwa hiyo moja ya changamoto inayotukuta sisi ni wadudu kama hao. Kama hapo unavyomuona, hawa wadudu ni sasa hivi wamekuwa changamoto kubwa sana kwenye alizeti. Kwa hiyo tunawaasa wakulima wetu wao wanapita kila mara na kukagua alizeti. Kwa hiyo ukija mwanzoni huwezi kuiona, lakini unaposogea karibu na kuanza kuchambua nini kinatokea, basi unaona kabisa tayari ameshakula eneo kubwa sana, na ukifanya mchezo wanaweza wakawepo wengi mpaka wanamaliza kabisa hii sahani. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelimisha wakulima wetu kwamba anapofika kila wakati ni vizuri kuangalia alizeti na kuhakikisha kwamba hawa wadudu basi wanakuwa controlled. Kwa hiyo lazima kupiga dawa mapema ili kuweza kuwaua katika level hii ya caterpillar.
Na labda na pengine wadudu hao wanaanza kwa alizeti ikiwa na umri gani?
Mara nyingi wanashambulia vichwa. Kwa hiyo wanashambulia vichwa na wanakula hizi mbegu. Kama unavyoona hapa tayari wameshaharibu mbegu. Kwa hiyo kama mtu ukiwa haufuatilii unaweza kukuta mbegu zote hizi zimeliwa. Lakini hiyo ni upande mmoja. Upande wa pili, tunaposema nyuki ni muhimu, utaweza kukuta kwamba alizeti labda mbegu ziko pembeni tu, hapa katikati hamna kabisa. Hiyo mara nyingi inaweza kuwa ni athari pia ya ukame au ukosefu wa nyuki. Mtu anaweza akaona kama kuna mapepe kwamba mbegu hazijajaa, lakini kwa kweli kama hakuna nyuki wa kutosha pembeni kuweza kufanya uchavushaji, basi tutajikuta tunakosa. Ndio maana moja ya kazi muhimu katika mashamba ya alizeti ni kuhakikisha tunakuwa na uwepo wa kutosha wa nyuki.